Na hatimaye nchini Misry. Mahakama nchini Misry imefuta hukumu ya kifo dhidi ya wafuasi 149 wa kundi lililopigwa marufuku nchini humo la Muslim Brotherhood kuamuru ianzishwe tena. Watu hawa walipatikana na hatia ya kufanya mashambulizi dhidi ya polisi mwaka 2013 kwenye kituo cha polisi cha Kirdasa karibu na mji mkuu wa Cairo, ambapo polisi wapatao 11 waliuawa. Misri ilifanya msako mkali dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu tangu jeshi lilipomng'oa madarakani Rais Mohamed Morsi mnamo mwaka 2013. Mamia ya wafuasi wake wamekuwa wakihukumiwa kifo katika kesi zinazohusisha watu wengi. Kesi hizo zilizua ukosoaji mkubwa kutoka kwa makundi haki za binadamu pamoja na Umoja wa Mataifa. Morsi ambaye anatoka vuguvugu la Muslim Brotherhood aliondolewa madarakani baada ya maandamano makubwa dhidi ya utawala wake. Tarehe 14 Agosti 2013, vikosi vya usalama vya Misry viliwavamia waandamanaji waliokuwa kwenye kambi zilizoandaliwa na wafuasi wa Muslim Brotherhood na kusababisha vifo vya mamia ya watu.